Fox Matters.
Sema kwamba leo ulikuwa nimepania kuongelea swala muhimu zaidi, swala ambalo linahusiana na masuala ya uchaguzi katika eneo letu hili la Kenya. Ni kwamba kura sasa hivi zimepita na pia tuliwahi kushiriki kupiga kura sisi sote katika nchi yetu ya Kenya. Natumai tulipiga kura takriban watu wasiopungua watu milioni 14 katika sehemu yetu ya Kenya. Sasa kitu kikubwa ambacho ningependa kusema kwa jamii kwa ujumla ni kwamba wakati wa kupiga kura tushamaliza, na pia sasa hivi ni wakati ambao tunahitaji kupata maendeleo, na pia wale ambao walikuwa ni washiriki tukikampeni, tulikuwa tunasema kwamba mtu fulani lazima atakalia chavu, mtu fulani lazima atapita, mtu fulani atakuwa vipi, lakini zile ilikuwa tu ni riwaza za mtu mmoja ambaye alikuwa amejitokeza kwa sababu ya personal interest. Lakini kwa ule wakati ambao tumekuwa sasa hivi, natumai kura zishapita, tushajua kiongozi ni nani, tushajua wale viongozi ambao tuliwachagua, kwa sababu mahali popote ambapo huwa pako na ushindani, kivyovyote lazima kupatikane mshindi. So twaomba tu kimoja tu ili tuweze viongozi ambao tayari washachaguliwa na wananchi wa Kenya, ikiwa ni kina sisi ambao tulishiriki kupiga kura kila mahali. So ni kusema tu kwamba tuweze kushirikiana nao kama kuna jambo ambalo linatufaa sisi tuweke vichwa vyetu pamoja ili tuweze kuongea na wao ili tuweze kufanikisha zile riwaza ambazo wako nazo na pia.